Kabisa. Mkeo wewe kama sio malaria imempanda kichwani, atakuwa amelogwa, sio bure.
Hata kama kulogwa, nani alomloga?
Oh,
Na amloge mke wangu mimi, wamloge kwa kitu gani alichokuwa nacho?
sasa tunampata wapi unafikiri?
Hapa kumpata hapa tushachanganyikiwa, tushabaki njia panda sisi. Labda iko kinachosema kama uchawi au wewe hauna mtaalamu yoyote ambaye anajua mambo haya?
Ndio nilikuwa nachekecha akili sasa. Nilikuwa nachekecha akili. Kuna bibi huyo, twende nikupeleke.
Alafu wewe unapenda sana masiala. Mimi nipo katika matatizo, una masuala masiala kwa nini lakini?
Nikwambie hayo sio masihala. Huyo bibi, he bwana we, hafai. Kwa macho yangu nilimuona anavusha watu, anawapeleka Zanzibar kwa miguu, wanapita hivi katika maji. Hafai huyo,
Acha uongo bwana. Sio maana nacheka kama nina furaha, mimi na matatizo ujue. Alafu uone mambo masiala kwa nini?
sio masihala. Wewe twende nikupeleke. Huyo bibi Kunjalenje, he bwana we, alipotea tu, alivyorudi amekuwa mganga, amebarikiwa na Mungu uganga wake. Twende nikupeleke. Huyo ni mchawi wa wachawi, mganga wa waganga.
Na kusikiliza ujue. Ila unanipeleka huko. Mimi nataka mke wangu arudi. Na mke wangu nataka awe na akili zake timamu.
Wewe twende kwa huyo bibi, twende.
Haya bwana, Waswahili wanasema uongo wa mganga ndio nafuu ya mchuko ya mgonjwa. Lakini leo hapa uongo wako ndio nafuu yangu.
Twende. Sasa unacheka, una matatizo
Yaani sio kama nataka nina furaha. Yaani hapa nailazimisha furaha ingawa moyo una majonzi.
wewe, twende. Huo ubishi wako na ujeuri wako utakuja kumpoteza mke wako hivyo hivyo. Nakwambia twende kwa yule bibi, wewe hutaki.
Bwenga. Alafu kwa nini unapenda kunilazimisha vitu ambavyo mimi sivitaki? Nimekwambia sitaki, siwezi kwenda huko.
Sasa wewe unafikiri ni malaria?
Tangu mwanzo nishakwambia, ile ni malaria.
Malaria gani ya kufanya siku 4 yote tunamtafuta?
Mimi nao neno.
Shauri wangu, twende kwa yule bibi.
Bwenga, ushauri wako kama unaniingia akilini, kama nitapata suluhisho kiukweli nitafurahi.
Utafanikiwa, utafanikiwa wewe.
Sawa, twende Bwenga.
Twende. Hivi Sisi tuna shida. Huyu ndugu yangu ana matatizo makubwa sana.
Matatizo gani?
Bibi, mimi na matatizo. Tena matatizo makubwa bibi. Yaani mke wangu amepata matatizo ya kichwa bibi.
Si ulisema ameweuka wewe?
Ndio ameweuka. Ameweuka bibi, amekuwa chizi. Yaani pale nyumbani kwangu sasa hivi bibi hayupo. Na sijui yupo wapi. Nahitaji msaada wako bibi.
Ana siku ngapi?
Leo napata siku ya tatu ama siku ya nne bibi.
Ndiyo.
Naomba mkono. Juma Juma pate dawa, Juma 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 pate dawa, Juma Juma
Pate dawa, pate dawa, pate dawa, pate dawa,
pate dawa.
Kijana, mimi naona ya matatizo umeyasababisha we mwenyewe.
Bibi, matatizo gani? Mimi mbona sina matatizo?
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo naona sasa kwamba matatizo yote we ndo uliosababisha.
Bibi, nisaidie basi bibi niweze kujua.
Mimi sitakwambia, ila kitakachokwambia na kuhakikisha kipo, lakini mimi kutamka mdomoni kwangu sikwambii. Wewe ndo mwenye matatizo uliosababisha mkewe awe hali ile.
Haya, wewe tuambie kama ni malaria imepanda kichwani au amerogwa, sema chochote, usiogope.
Mimi sitaongea kwa mdomo wangu, naomba muangalie pale.
Nakurudia wewe mke wa Kapongo, umejifanya mjanja na kupeperusha mbali kama huu moshi unavyopeperuka. Mabaya yakupate wewe, matatizo yote yakupate wewe, uniachie mume wako. Dawa hii inaitwa mlipulipu. Ukalipuke kama dawa hii inavyolipuka, uende mbali kama moshi huu unavyoenda mbali. Usikumbuke chochote na wala kuwaza chochote kuhusu mume wako. Akili zako nazipeperusha mbali kama moshi huu unapoenda mbali.
Nani huyu?
Masa.
Nani?
Masa. Bibi, namjua huyu.
Unamjua? Ni nani huyu?
Huyu ni mwanamke wangu.
Mwanamke wako kivipi? Unayonitafuta ndo huyu au?
Hapana bibi, huyu ni mwanamke wangu wa pembeni.
Ni uchu na uroho tumekusababisha kumbe.
Masa, kwani umefanya hivyo sasa? Bibi, naomba msaada wako. Nahitaji mimi nimpate mke wangu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida bibi.
Mimi nitakusaidia na atapona, ila huyu niachie mimi.
Huyu mfanye lolote, kama utamgeuza guruguja au utamgeuza kalungu yeye, sawa tu.
Mimi sitamgeuza guruguja wala sitamgeuza kalungu yeye. Huyu mimi atakuwa ni mfanyakazi wangu wa ndani, atanifanyia kazi bila mtu yoyote kujua.
Ndiyo.
Huyu mimi atakuwa ni msukule wangu.
Ndiyo, vyovyote vile huyo gaidi.
Ninapokupa dawa hivi vigololi vipo 7. Unapofika nyumbani, unapoenda kumtafuta, utarusha moja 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 moja. Utakapofika, utakapojua yule pale yule, chukua moja, rusha pale. Na hii dawa nyingine nakupa, utaenda utakapomuona, utakapomkaribia, chukua hii dawa weka mdomoni, itafune, alafu Umpulizie mkeo, atapona, atakuwa vizuri tu na atarudi naye,
Kwa maana hiyo shughuli ipo pale pale ya kuzunguka kumtafuta mpaka tumuone.
na isichukue siku 3.
Sawa, tunaweza sisi.
Sawa. Tunaweza siku 3.
Unapotoka hapa safari, hakuna kulala wala nini.
Twende, twende tukapambane. Uchu umekuponza wewe, Biti Kunja wewe mwamba bwana. Kwani amevaa nguo gani?
Alivaa kijola chekundu. Umeelewa?
Sasa huwe makini kwenye kuangalia.
Sio tunaangalia sasa hivyo.
Sawa.
Afu Bwenga mambo yako ni unataka kunichanganya.
Ona jasho linavyokutililika, twende.
Mwaga dawa wewe.
Toka. Toka.
Mwaga dawa. Mwaga dawa wewe.
Toka.
Kwani mimi wa kwako mpaka wanimwagia hivyo?
Mke wangu.
Shemeji.
Shemeji.
Be, naam.
Mume wangu. Nimekuwaje?
Mke wangu huyu, mke wangu huyu.
Umepona?
Shemeji, kwani vipi?
Twendeni nyumbani. Mzigo huu
Wanani?
Ubebe.
Wanani?
akakatoka nao nyumbani.
Wanani?
Unajua nakuchukia.
Hata mimi nakuchukia.
Yaani Masa nakuchukia kiasi kwamba natamani hii hali zifunguke wewe udumbukie. Maana roho yako na matendo yako hayafanani kabisa. Hivi wakufanyia mke wangu hivi kweli Masa?
Ulivyokuwa unanidanganya. Kwa hiyo umejisikia raha sana, si ndio?
Kwa kudanganya kwangu mimi ndio mama kufanyia mke wangu hivi? Kwa nini usinifanyie mimi? Kwa nini usinifanyie mimi Masa? Hivi mwanamke wangu kama ni nyoka. Mwanamke wangu na roho mbaya kiasi hicho. Eh? Nilikupa mapenzi yote. Akiwa umeshindwa kutumia nafasi hiyo. Kila mtu alikuwa na nafasi yake. Sasa imekuwaje wewe kumfanyia mke wangu vile? Nimekuona kwa macho yangu mimi. Ila ukawa ukijua sura yako na matendo yako haviwezi kufanana kamwe. Sikupendi na kuchukia. Leo umemfanyia mke wangu namna ile. Je, mimi? Alafu wewe sio mwanamke wa kuoa. Na wala wewe huwezi kuishi na mimi hata siku moja. Hata nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi ukiniona kwenye gari shuka. Na mimi nikiona kwenye gari nitashuka. Kituo unachosimama wewe sitosimama kamwe.
Tena hapo nimekuonea huruma. Ushukuru huyo Mungu wako. Mkeo sikumuua. Yaani wewe ningekufanyia kitu wewe.
Hebu acha kuongea hivyo.
Hebu toka hapa.
Masa. Masa.
Nini? Utanifanya nini kwa mfano?
Tena nakuchukia. Nakuchukia nakuchukia paka basi. Mbwa wewe.
Mbwa mwenyewe.
Wangu. Sasa unaenda wapi? Eh? Mke wangu. Kwa unataka kunisikiliza? Nimekubembeleza kiasi gani mke wangu? Nimeongea nawe ndani usiku kucha mke wangu, umeshindwa kunielewa.
Hivi unachukulia kirahisi rahisi ndio eh? Eh? Hivi unanichukuliaje labda kwa mfano? Hivi wewe, hivi mimi umauti ungenifika ningekufa je, ungemwomba msamaha nani? Eh?
Mke wangu, nilijua hautokufa. Na kaa ukijua Mungu hana hasira kiasi hicho. Hmm? Kwani
Kwa wewe umebeti na Mungu, si ndio?
sina maana hiyo.
Ila
Nipe dakika, nipe hata sekunde unisikie.
nakupa dakika hizi mbili. Nakusikiliza.
Mke wangu, usitume hasira kubwa. Najua mimi ni mkosefu kwako. Tena nakuomba, nakuomba sana unisamehe. Sitoweza kurudia tena kosa kwa hichi nilichokifanya. Ni shetani tu mke wangu.
Hivi sisi binadamu Ni kwa nini tunapenda sana kumsingizia shetani? Na kwa nini unaruhusu shetani wewe akupitie? Eh?
Najua. Najua. Tena najua sana. Ndio maana nasema mke wangu, sitoweza kurudia tena kosa. Bado nakupenda, bado nakuhitaji. Hebu angalia. Umetoka hapa nje. Tumeshindwa kuongea ndani kweli? Hivi unataka tuwape faida watu na majirani? Ila nimekosa. Nimekukosea. Sitoweza kurudia tena kosa. Maana nikirudia naweza nikakupoteza. Mimi tena, mimi hizi tamaa zingeweza kunitokea puani leo. Nisamehe mke wangu.
Binadamu tumeumbiwa makosa. Na sisi binadamu hatujakamilika, tuna mapungufu. Ila chonde chonde, usije ukaniumiza kama ulivyoniumiza. KP, leo hii umeniomba msamaha, lakini ukumbuke ya kwamba hiki kitendo ukija kukirudia, basi utaenda kuomba msamaha kwenye kaburi langu.
Nimekuelewa mke wangu.